Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari hapa.
Ya.
Timu Zari bwana, wameamua kuingia mzigoni, kudiskasi vizuri swala zima la kampeni ambazo Mange Kimambi amezianzisha za kumtoa Zari ubalozi bwana.
Okay. Ya.
Tuliona jana ameweza kupost video ambayo alikuwa anatukanana kipindi fulani Zari na Mange Kimambi.
Ya kipindi fulani, kipindi cha nyuma, nyumba toka toka nyumba ya kaka yetu.
Alafu Zari akaonekana amepaniki akaanza kutukana matusi.
Ya.
Lakini ili ilikuwa ni hasira, alafu alikuwa katika ugomvi. Kwa hiyo ukiwa katika ugomvi mtu yoyote hata kama ni kiongozi.
Okay. Lolote zakatokea. Waga hiyo zipo situation za kupaniki, kuchukia huwa zipo. Kwa hiyo naye pia tunaweza kusema anaweza kujitetea kwamba nilikuwa anatukana nitoke kwenye nyumba ya Diamond nikawa namjibu hivi kwa hasira. Kwa nini umjibu hivi? Eh? Kwa makali yeye Mange Kimambi anachotaka ni kwamba hajapenda kuona anapewa ubalozi alafu kuna madada wengine wa kibongo. Yeye anasema kwamba wangapi madada ambao wamepiga kampeni mwaka jana wanampigia kampeni nani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado hata kuwathamini kuwapa nafasi hiyo hamna. Mnaenda kuchukua mtu wa hivi ile video sasa anaongea yale mambo yake alikuwa anaongea.
Du.
Umeona? Kwa vitu kama hivyo bana, yeye hajapenda. Kwa hiyo kampeni ambayo anaifanya sasa hivi ni iweze kuondolewa kwenye ubalozi kama ilivyo kampeni ya wanaharakati kumuondoa Diamond kwenye BET.
Yaani hao ni familia.
Kwa maana yake ni Zari, alafu wote ni familia. Yaani Zari atoke ni kampeni ni atoke kwenye ubalozi wa Tanzania alafu Diamond atoke kwenye BET, kwa kuwania tuzo za BET.
Na timu Zari hapa amesema kwamba anapata DMs nyingi sana kuhusu hiyo issue ya kampeni za kumtoa Zari ubalozi. Mimi nawaelewa sana tu. Yaani sana. Kuna baadhi ya mambo hawakutegemea kama yangetokea ambayo yanawaumiza vichwa. Moja, kuhama nyumba ya Diamond Platnumz na kununua nyumba yake. Hicho kitu kinawaumiza sana vichwa maadui. Mbili, hawakutegemea kama Zari angepata mpenzi, maana walisema hawezi kumove on from Diamond Platnumz. Hicho kitu kinaumiza sana wapinzani. Tatu, Zari kumake peace na Diamond Platnumz. Hicho kitu kinawaumiza sana watu wenye viwivu na visokorokinyo. Nne, kununua Range Rover mpya ya gharama kali.
Okay.
Hivyo vitu vinaumiza sana watu. Tano, kuja Tanzania kusaini madeals.
Watu wanaumia sana.
Namba sita, Diamond kukaa South Africa kwa mwezi mmoja na kujiachia nyumbani kwa Zari.
Kinauma sana.
Hicho kitu kinauma sana.
Okay.
Diamond ku close na kwamba Diamond kuwa close na watoto na kwamba okay, Diamond kuwa close na watoto wake T pamoja na Ni.
Watoto wake tu. Okay.
Hicho kitu kinaumiza sana watu. Namba nane, Zari kupendwa na kuwa close na familia ya Diamond Platnumz. Hicho kitu kinaumiza sana watu. Tisa, Zari kuwa treated like a queen akiwa Tanzania, anapewa usafiri, Lukamba security anapewa na Diamond Platnumz.
Okay.
Hicho kitu kinaumiza sana watu. Namba 10, Zari kupokelewa na waandishi wa habari akija Tanzania. Ingekuwa amri yao Zari asikanyage Tanzania kabisa. Namba 11, Zari kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Hicho kitu kinauma sana.
Namba 12, Zari kwamba Zari kalibikiri hilo gari la Diamond Platnumz na kujiachia na mapicha picha kama yote, na Nillan ndo akatupia posti kabisa. Hicho kitu kinaumiza sana watu.
Watu wanaumia
Maanake Diamond kulibikiri kwa wa kwanza.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady kwa wa kwanza kuingia kwa ile gari.
Kwenye ile ndinga, okay.
13, ubalozi wa utalii wa Tanzania wakati yeye ni Mganda, kinaumiza sana watu.
Okay.
Namba 14, kwa nini Zari anapendwa sana na Watanzania wakati yeye ni Mganda?
Kinaumiza sana watu, wanateseka.
Anasema jamani, mambo ni mengi mno. Halafu the more they hate ndo dada wa watu anazidi kufanikiwa. Anasema it's been almost 7 years ya kumchukia mtu mmoja. Anasema ifike pointi timu, kwamba imefika point timu tatu zimeungana akiongozwa na huyo dada wa USA, eti anawatukana wa Tanzania. Hivi kuna watu, kwamba hivi kuna mtu katukanwa humu Insta, kwamba hivi kuna mtu katukanwa humu Insta kama Zari.
Okay.
Huyu hapa kaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba halafu Zari sio Mwenda wazimu aanze kutukana tu bila sababu. Waga mnamtukana sana yeye pamoja na familia yake nzima, mpaka marehemu mama yake mlimtukana, mlimkosea adabu sana. Anasema yani they hate seeing Zari in Diamond life, au sio?
Okay.
Kwamba wana hate kumwona Zari kwenye maisha ya Diamond.
Wanamchukia kumuona Diamond Zari kwenye maisha ya Diamond.
Anasema hebu ongeza sababu nyingine hapo. Ni kitu gani ambacho kinafanya watu wamchukie sana? Kwa nini wanamuhate?
Andika ujumbe mrefu sana, sababu nyingi
So hapa hivi anasema kwamba eti kwamba wameungana timu tatu, akiongozwa, lakini alikuwa anaonyesha wakiongozwa na huyo dada wa USA, eti anawatukana wa Tanzania.
wakiongoza
Hivi kuna mtu katukanwa humu Insta kama Zari na watu?
na watu. Wewe unasemaje? Katukana sana Zari na watu ku Insta kuliko mtu yeyote. Anaweza kumfikia kweli Kajala? Kwa sababu nitakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma tunabaki katikati. Kwa sababu Kajala mimi naona anatukanwa sana kila kwenye posti zake anatukanwa nini, kwa page za udaku anatukanwa, lakini Zari unaweza kwenda kwa Juma Lokole kuta atukanwi, ukaenda kwa mtu fulani atukanwi. Kwa hiyo anaweza kuwa atukanwi sana kuliko mtu mwingine. Yuko fresh lakini sio sana.
Sasa kwamba huyu hapa anasema kwamba there is another video of Diamond workers hugging Zari's boss lady.
Yep.
Okay, ile video ambayo anamuhagi
Yeah, wanamkumbatia nini, wanamwaga kipindi anataka kuondoka kwenda South Africa. Kwa hiyo na yeye anaambiwa kwamba kuna yule ushaiona, lakini ashaiposti kitu kama vile.
Au pia hicho kitu kinawaumiza sana watu.
Okay, kwamba anapendwa sana mpaka na wafanyakazi. Huenda inaweza kuwa ni sababu pia.
Mwingine anasema kwamba they hate the fact that she wins in front of the haters.
Wanamchukia kwa sababu yeye anafanikiwa mbele zao, mbele yao nyie mnamchukia kwamba simpeni mtu fulani, alafu anakuja kutoboa na waacha nyie ambao mnamuonyesha mna chuki chuki za hapa na pale. Tayari.
Mwache bwana dada watu endelee na maisha.
Hivi timu Zari ni wazungu eh? Mbona kizungu sana au sio Watanzania wenzetu hawa?
Unasema kwamba acha umchukie ili aongeze mafanikio zaidi. The way unamchukia ndio anazidi kufanikiwa. Acha asugue gaga kunyanya kuku akinyabata kaalisha. Tunampenda mpaka basi, wao waendelee kumchukia ili wazidi kumpa mafanikio zaidi. That's Boss Lady, love you mama, keep on moving.
Queen. Tayari sana. Hao vizungu sana. Inaonekana sio wenzetu hawa, mimi naamini hawa. Timu Zari hawa. Maana timu Zari ndugu yangu anaandika vizungu tu, yani yes no.
Sasa kwamba yani mimi nakwambia kitu kimoja ambacho nadhani sie binadamu haswa wa Tanzania wasiojielewa ni hivi: Zari kuwa balozi sio kwamba huyo waziri hakuona watu wengine hapa Tanzania, no, amewaona, lakini ameangalia zaidi strategies zilizopo alizotengeneza yeye ndani ya wizara yake. Mama T atatutangazia East Africa na dunia pia. Anasema sasa kuweka clips wakati alikuwa na hasira na alikwazwa, kwani watu hawajui mzalendo hapo ni nani? Wewe unaisambaza picha za kipuuzi au yule aliyeamua kunyamaza na kukuchola? Hebu tueni kwamba hebu tuamkeni kidogo jamani. Sisi wabongo hata kuzungukia maeneo yetu ya utalii ni shida, mpaka tuwekewe matangazo na maofa ya kupunguziwa gharama ndio twende. Waziri ame grab opportunity kwamba tumwache afanye kazi na mrembo wetu jamani. Kama ni rahisi na wewe nenda ukaombe tuone utafika wapi. Ka ushamba ni shida sana. Anasema hebu play your part Mama Nila, ni tunakupenda hata kama watakuzungumza vipi, nyamaza, piga kazi.
Okay, Mama T.
Weka komenti yako hapo chini, sita pitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.